Amekamata buffalo. Wako pale hata wakiwa watano. Haina inakujanga. Wakati wanakula haina inakuja. Amen. Inapiga makelele haina. Hu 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 hu. Hallelujah. Na simba wanaondoka. Wanaacha nyama. Maana simba hataki kelele. Hallelujah. Mwanaume ni kama simba. Amen. Hapendi kelele. Hapendi nini? Kelele. Maana wakati sinatoa sauti pale, hu hu hu, na simba ni watano. Imagine wamepotea. Wameacha nyama hapo. Maana mfalme hataki nini? Kelele. Amen. Hallelujah. Amen. Wacha nikaribie hapa waelewe vizuri. Hallelujah. Wazee oye. Amen. Na wakati unaenda kwa soko, hallelujah, mkumbuke sana. Hizi zinapiganga gumi hivi, zinaitangwa aje? Boxer. Unanunua kama ngapi? Unaweka hapo. Hallelujah. Amen. Unamkumbuka vizuri. Maana hata yeye ni mtoto wako. Hallelujah. Amen. Tunaelewana? Ecclesiastes 9:9, na uniwekee na Kiswahili ili tuweze kusoma sisi wote. Hallelujah. Kitabu cha Ecclesiastes, weka na Kiswahili tusome wote. Tusome wote, tuangalie. 9:9. Amen. Haya, angalia pale. Maandiko inasema aje? Hiyo mambo ni mwanaume anaambiwa afurahie pamoja na mke wake. Hiyo miaka ako nayo ya ubatili. Haleluya. Hiyo maisha ya bure. Amen. Ufurahie. Amen. Amen. Wakati mzee anaenda asubuhi, aki Mungu atusaidie. Wakati unatoka kwa nyumba, mzee asubuhi, hakikisha bibi yako ndiye ameamka mbele, kumepikwa chai. Amen. Lakini tusiende kutafuta chai na huku kwa barabara. Amen. Hallelujah. Na jioni akiingia kwa nyumba, hallelujah. Hallelujah. Unamfungulia mlango. Maji ya kuoga iko tayari. Amen. Hapa lazima niongee. Hallelujah. Hata ikiwa masaa inatusukuma lazima niongee. Hallelujah. Wacha niongee. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie na leso hapo. Lete leso. Leso, nisaidie na leso hapo. Amen. Lazima tukatae hiyo. Juu wazee wataishi. Hawatakufa. Amen. Hallelujah. Unaona wamama wa Bangladesh wanakuaga hivi. Wa Bangladesh hapa ni wako sawa. Wako hivi. Hata huku ame nini? Ameweka ndani. Na kwa kitanda. Hallelujah. Mlango inagogagogwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Anasema Achieng, fungulie baba yako hapo. Ufungulie, mpatie chakula. Lakini ni mama wa Bangladesh. Mpatie chakula. Hallelujah. Mpelekee maji ya kuoga bafu. Hallelujah. Na huyu mama wa Bangladesh anajifunika. Hallelujah. Alafu anagojea huyo bwana yake. Sasa ameingia, ameikalia kwa kitanda. Hey. Baka akona jeans, akona kila kitu. Hallelujah. Sasa mzee anagojea makelele.
Ulisema hii nyumba itakuliwa nyama. Mzee ameshinda akikibisana na huku na kanjo, ameshinda mambo mingi, hata alikamatwa akakopa pesa akapeana kwa polisi. Haleluya. Lakini unaona kwa kitanda pale kwa bedroom ameingia. Makelele imeanza. Wewe unajua ulisema hii nyumba haitakuliwa nyama. Amen. Ni Bangladesh. Haleluya. Ulisema hivi. Oh. Amen. Wacha niwaze kuendelea. Amen. Amen. Lakini ukitaka mzee akufe haraka, wakati si ameoga, si umempea chakula, au ni wamama hapa sasa wanafanyanga hii. Wanafanyanga hii wamama hii church. Amen. Wanawafungulia mlango. Amen. Anamuhug. Hallelujah. Amen. Anamwaga hapa kwa mgongo, pole. Hallelujah. Tuwapigie makofi wa mama wa hapa. Amen. Anagoga anasikia ni kweli. Hata kanju akiwa amenikimbiza, nimekuja kwa mikono mizuri. Hallelujah. Kuna wakati kulikuwa na kavyo. Nikapeleka customer na pale Zifo. Kulikuwa na kavyo na masaa ilikuwa imepita. Nigongwa hii kiboko hapa. Oh. Na nikaenda kwa nyumba. Bibi yangu anaongea pale, lakini bado nasikia uchungu. But imagine tena ananiambia mambo zingine hapo. Nimegongwa hapa. Na hiyo kiboko ilikuwa imerushwa. Lakini navumilia. Wase tunavumilia mambo mingi sana. Na hauwezi ambia watoto uligongwa kiboko. Hallelujah. Wamama wa hapa, Jehova awabariki. Maana hata mnangojea mzee akuje, hey, hamwezi lala bila mzee kuingia. Amen. Mnamngojea mpaka aingie. Hallelujah. Mnamkaribisha vizuri. Hey, kwa meza mnamkaribisha maji ya kuoga. Amen. Soksi inatolewa pale. Hey. Amen. Mpaka slippers yanafaa. Hallelujah. Na ningetaka apostle uangalie siku ya wazee ingine ili tuweze kuendelea vizuri. Ndio leo wazee wako sawa. Amen. Mzee unaona akimaliza hiyo mambo yote. Hallelujah. Usimwambie mambo mingi. Maana amechoka, ameshinda na mambo mingi. Na ndio unaona wazee wa dunia anaenda kwa nyumba saa 8 ya usiku, ako kwa club. Sasa sisi tuko na Yesu, tutaenda wapi? Hatuwezi enda Bangladesh. Maana sisi tumebarikiwa na mabibi zetu tumebarikiwa. Haleluya. Na tutakaa kwa Yesu. Wazee nimewakaribisha. Nimewakaribisha katika jina la Yesu. Na ningeomba nafasi nyingine, tupate nafasi nyingine ya wazee ili tuweze kuenda vizuri. Haleluya. Amen.